Kabla Ukristo haujaenea, tulikuwa tukitaka kuabudu, tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kwenye miti na kuomba mvua na mvua inanyesha. Hebu sema amen. Nikwambie, shetani ni kiumbe ambaye anapenda kuabudiwa, na ndio maana Mungu, kuna sentensi moja na Biblia inasema ikimbie ibada ya sanamu. Hebu sema ikimbie ibada ya nini jamani? Ya sanamu. Kwa nini Mungu anazungumza anasema ukikiona tu kisanamu kimekaa kinasema niabudu au nisujudie? Mungu anasema hicho hakikemei kwa jina la Yesu. Kinachotakiwa hapo uchukue hatua zako, ukimbie haraka. Iko hivi, sio kwamba sanamu huwa hazijibu, sanamu huwa zinajibu. Umeelewa? Na ndio maana utashangaa kuna mtu mmoja anasema zamani walikuwa wanaabudu kwenye dini fulani, wanaabudu, wanaabudu, wanaabudu. Wakati wanaabudu wanasema eti sanamu ikatoa machozi, sanamu ikatoa machozi. Unajiuliza wewe kweli? Na anakuthibitishia, anakwambia kweli, kwa sababu huyo sio kwamba ndio kuhani. Anayethibitisha na kusema kweli ni mtu ambaye ni mshirika wa kawaida ambaye naye alikuwa anaabudu. Anasema bwana, sanamu ilitoa machozi na nikasikia sauti inaniambia umejibiwa. Sanamu inajibu. Iko hivi, shetani ni kiumbe ambaye anapenda kuabudiwa. Akikuta kuna kitu mnakitegemea, aidha mmeweka mti mkubwa mkasema huu mti tutafanya ibada, hata kama ukiwa hauna mashetani, baada ya muda mashetani yataingia tu, kwa sababu yanatafuta kuabudiwa. Baada ya muda ule mti yanaweza kuingia yakakaa, na majibu ya watu yakapatikana kwa kutumia huo mti, yakapatikana. Ndio maana shangaa mtu anaabudu kwenye mti, mvua inanyesha, anaabudu.